Hello, hello, habarini za siku nyingi, watazamaji wangu. Nilipotea kwa muda mfupi kidogo kwa shughuli za hapa na pale, lakini leo nimerudi, nimewakumbuka tena wanafunzi. Leo ninahitaji kuwakumbusha njia 8 ambazo wewe mwanafunzi unaweza kuzitumia na kujisomea ili uweze kufaulu mitihani yako. Ukiwa mwanafunzi unapambana usiku na mchana kusoma, kufanya discussion mbalimbali, lakini bado unapokuja kwenye swala la matokeo kwako linakuwa na kizuizi, kwa maana unasoma sana lakini matokeo yanakuwa hayaridhishi. Sasa leo nimekuja na mtatuzi au zitambue njia gani ambazo wewe mwanafunzi unaweza ukazitumia na ukazisoma na ukaziishi na ukazifuata kama inavyotakiwa. Ninakuhakikishia kuwa swala la kufeli kwako litakuwa ni ndoto, kwa maana ya kusoma ni kitendo cha hesabu tu. Endapo ukakosea hesabu na kujua mbinu 1 2 3, nini ufanye nini usifanye, basi kwako linakuwa ni tatizo la wewe kufaulu mitihani yako. Lakini leo tuangalie njia ya kwanza ambayo wewe mwanafunzi unaweza ukaitumia na ukafaulu mitihani yako vizuri, ni kusoma mitihani iliyopita. Ewe mwanafunzi, njia ya kwanza ili wewe uweze kufaulu mitihani yako ni lazima usome mitihani iliyopita au mnaita past papers. Kwa maana unaposoma inakusaidia maswali gani anatoka mara kwa mara na namna ya kujibu, hususani maswali yenye marks nyingi upande wa essay, maswali mengine ya kujaza. Kwa hiyo unapoamua kupitia hizi past papers kwa lengo la kujisomea zaidi, hii ni njia mojawapo sahihi zaidi ambayo itakusaidia wewe kuweza kutambua ni namna gani unaweza kufaulu mitihani yako. Njia ya pili, jua mada zote za kila somo. Hapa tunamaanisha kwa mfano umechukua somo la biology, basi zijue topic zote za somo husika. Mfano utazungumzia reproduction, classification, genetics na kadhalika. Sasa unapozijua hizi somo, maana yake itakusaidia kujua ni topic gani huwa zinatoka mara kwa mara kwenye mitihani. Lakini kama utashindwa kujua una topic ngapi katika somo, for example form 1, form 1, form 2, labda unataka kujua biology kuanzia mwaka ule wa kwanza mpaka unapoingia form 3 pale unatakiwa kujua hii biology ina topic ngapi, alafu uzijue. Alafu itakusaidia sasa wewe kuweza kujua kwamba okay, kumbe biology ina topic 12 au ina topic 8, lakini katika topic 8 topic 2 tu ndio huwa zinapendwa kutolewa kwenye mitihani mbalimbali. Hivyo itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kufaulu mitihani yako na utakuwa umeitambua hiyo njia, na kama utafanya kwa masomo mengine yote, basi kwako wewe kufeli itakuwa ni ndoto. Njia ya tatu, soma kwa lengo. Watu wengi, wanafunzi wengi wamekuwa wakijisomea tu, lakini wamekuwa hawana lengo. Katika kusoma lazima uweke malengo kwamba mimi lengo langu nataka kusoma topic fulani mpaka topic fulani, na kisha hapo nitafute maswali yake niyafanye, kuliko kusoma asubuhi mpaka jioni nalala unaamka, lakini mwisho wa siku unajikuta kichwani hakuna kitu, ni kwa sababu umesoma kama gazeti. Lakini njia sahihi unatakiwa usome kwa kujiwekea malengo au target yako ni nini, ili uweze kufanya vizuri kwenye chumba cha mtihani. Njia ya nne, soma masomo unayoelewa vizuri kwa muda mwingi zaidi. Tunatambua kuna masomo mengi, lakini sio masomo yote mwanafunzi unayaweza. Basi tafuta masomo ambayo utatumia muda mwingi na kuyaelewa na kuyasoma zaidi. Itakusaidia wewe kuweza kutambua ni masomo gani yanafaa kutumia muda mwingi kusoma. Mfano wewe unapenda somo la English, basi tumia muda mwingi kusoma hilo somo, ili inapotokea swala la matokeo, hata kama utaanguka kwenye masomo mengine, basi somo la English liwe mkombozi kwako. Sasa ukijiwekea masomo labda matatu au manne kwamba ndio masomo unayaelewa, basi funga mkanda kweli kweli ili uweze kufaulu vizuri kuliko masomo mengine. Hapa ninakualert tu usije ukachagua masomo au ukabagua masomo, hapana, ila soma yale masomo ambayo kwako unafikiri ni rahisi. Tumia basi muda mwingi kuyasoma hayo masomo na hakikisha unasolve maswali na chumba cha mtihani unafanya vizuri. Hapa utakuwa umetumia hii njia ipasavyo zaidi. Njia ya tano, kuwa mbunifu. Katika kuwa mbunifu, huwezi tu ukawa unajisomea, lazima uwe na mbunifu, kwa maana kuna namna ya kutengeneza mbinu za kukariri. Tunajua kusoma kwenye chumba cha mtihani asilimia kubwa kuelewa ni baada ya kukariri. Unaweza ukakariri, lakini lazima ukariri kwa formula, kwa sababu unapokuwa unatengeneza formula itakusaidia wewe kuweza kukumbuka kwenye chumba cha mtihani. Sasa hizi formula ni wewe tu ambapo unachukua somo au maswali au mini topic husika, labda umeambiwa mention kitu fulani, ukaamua kutengeneza formula ambayo itakusaidia wewe kukumbuka kwenye chumba cha mtihani, na utakuwa umeitumia hii njia sahihi zaidi, na itakusaidia kukumbuka pale unapoulizwa hilo swali na kuweza kutiririka, au kwa maana ya kuweza kujaza kwa usahihi kwenye sheet paper. Hatua sita, fanya discussion kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Hapa lazima uwe na tabia ya kukaa discussions na wenzako na kudiskasi aina ya masomo, maswali, majibu, na itapendeza kabla kuingia kwenye chumba cha mtihani au siku tatu kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Ni vizuri mkakaa discussion na wenzako. Baada ya hapo ukajiridhisha kwamba uko vizuri, basi unaweza kuingia kwenye chumba cha mtihani na ukafanya mtihani bila stresi, bila wazo, bila shauku yoyote, na hakika utafanya mtihani kwa usahihi zaidi. Njia ya saba, kuwa mtabiri. Napozungumzia lengo la kuwa mtabiri, ina maana wewe mwenyewe jitengenezee mazingira ya kusema hii topic ili swali litatoka kwenye chumba cha mtihani, basi lisome ipasavyo. Maana ya kuwa mtabiri, inawezekana katika maswali matatu uliyotabiri basi likatoka moja au likatoka mawili, na hakika utakuwa umelitendea haki hilo swali, kwa sababu utakuwa ulishalitabiri mwenyewe na ukalisoma mwenyewe, na hakika utakuwa umelifanyia kazi vizuri, na kwenye chumba cha mtihani hakika utakumbuka na utapata majibu yaliyokuwa sahihi. Hatua ya nane na ya mwisho, kuwa na amani nafanya mtihani. Hapa nazungumzia unapokuwa kwenye chumba cha mtihani, basi ondoa mawazo yenye kuharibu fikra zako ndani ya chumba cha mtihani, kwa maana uko ndani ya chumba cha mtihani lakini wewe unawaza likizo, wewe unawaza sherehe, wewe unawaza graduation, wewe unamuwaza mchumba, wewe unawaza kitu ambacho kitakutoa kwenye chumba cha mtihani. Hii itakuharibia. Kwa maana unapoingia kwenye chumba cha mtihani, tulia, fikiria lile somo tu na sio kitu kingine. Hata kama inatokea kuna kituko ndani ya chumba cha mtihani, basi jaribu kuachana na hayo mambo, lakini ukafocus kwenye mtihani wako tu. Maana tunasema biki na karatasi zako. Utakapoamua kutulia na akili yako ukaweka kwenye chumba cha mtihani, basi itakurahisishia wewe kuweza kukumbuka maswali mengi, notes nyingi ulizosoma au past paper nyingi ulizopitia, na nina uhakika itakusaidia kuweza kufaulu vizuri. Hivi nifanye summary tu ya kusema, njia ya kwanza, soma mitihani iliyopita kwa maana past papers. Njia ya pili, jua mada zote za kila somo husika. Na njia ya tatu, soma kwa lengo au target. Nne, soma masomo unaelewa vizuri, tumia muda mwingi kuyasoma au masomo unaelewa zaidi. Njia ya tano, kuwa mbunifu, tengeneza formula mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe katika swala la kumbukumbu na kwenye chumba cha mtihani ukajibu kulingana na maswali ulioulizwa. Njia ya sita, fanya discussion kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Hapa namaanisha wewe na timu yako na wenzako, tengenezeni groups mkadiscuss masomo mbalimbali au somo husika siku tatu kabla au nusu saa kabla au masaa mawili kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani, ili kujiridhisha kwamba kweli wewe kila kitu umekava na ukawa tayari kufanya mtihani. Hatua ya saba, kuwa mtabiri. Tabiri masomo, tabiri maswali, lakini hakikisha haya maswali unakuwa umeyasoma na umeyaelewa vizuri kabla kuingia kwenye chumba cha mtihani. Hatua ya nane, tulia, kuwa na amani unapokuwa kwenye chumba cha mtihani. Fanya mtihani wako Ukiondoa mawazo ya likizo, ukiondoa mawazo ya kuachika kama wale wa chumba, ukiondoa mawazo ya kukosa ada na kadhalika, itakusaidia wewe kufanya mtihani wako vizuri. Nina imani na Mungu atakusaidia, lakini kumbuka kumtanguliza Mungu kwa kila jambo, maana yeye ndio muweza wa yote. Kama utakuwa na swali, una maoni, basi unaweza uka comment hapo, alafu tutajua nini tufanye, tusaidiane. Nina imani hakuna aliyezaliwa kilaza, wote ni waelewa, isipokuwa ni uwezo tu au mbinu tu ambazo tumezikosa ya kuweza kukamata haya masomo na kufanya vizuri kwenye chumba cha mtihani. Mwanafunzi, Mungu akubariki.